Ambako washukiwa watano wa kosa la kuwavua nguo wanawake mtaa wa Kayole jijini Nairobi walifikishwa katika mahakama ya Makadara na kufunguliwa mashtaka. Hata hivyo, kesi yao haikuendelea kutokana na mshukiwa mmoja kuwa na ulemavu wa kusikia, yani alikuwa ni kiziwi. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Matukio kama haya ndio yamekuwa yakigonga vichwa vya habari kwa muda sasa, matukio ambayo hata naibu wa rais William Ruto aliyezungumzia.
Wewe enda valisha girlfriend yako vile unataka ama bibi yako vile unataka, wale wengine wavae vile pia wanataka. Na hawa watu wote, kwa sababu hawa wenye kuvua wanawake nguo hadharani na wale wanatia mimba watoto shuleni ni wa dini moja. Hawa watu wote wanatakana wachukuliwe hatua za kisheria, kwamba we do not want to live in a primitive world where people don't respect the rights of others.
Na baada ya ngoja ngoja, mkono wa sheria hatimaye umeonekana kuvuta mkono wake. Tukio la hivi punde likiwa ni mwanamke kudaiwa kuvuliwa nguo akiwa ndani ya basi.
Ambaye wako mahakamani kukusudia.
Watano hawa basi ndio wamekuwa kwanza kufikishwa mbele ya koti ya Makadara hii leo kwa makosa ya kumvua mwanamke nguo katika mtaa wa Kayole wiki mbili zilizopita. Wote walitambuliwa na mwathiriwa na kukamatwa na maafisa wa polisi waliotwikwa jukumu la kukabiliana na ongezeko la visa kama hivi vya kuvuliwa nguo kwa wanawake hadharani. Hata hivyo, kesi hiyo iliahirishwa kwa sababu kwamba mmoja wa washukiwa ni kiziwi, hivyo basi palihitajika kuwepo kwa mkalimani wa lugha ya ishara kabla ya kesi hiyo kuendelea. Maafisa wa polisi wamewataka wanawake ambao wamedaiwa kuvuliwa nguo hadharani kujitokeza na kuwatambua waliovua nguo ili waweze kufunguliwa mashtaka. Francis Mtalaki, KTN Leo.